Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika makao makuu ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, na hawa ni askari wanaoimba nyimbo za shamla shamla kwa furaha dakika chache kabla ya kuvishwa vyeo. Tukio hili la kuwavisha vyeo askari hawa limekuja baada ya miezi michache Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuagiza kuwapandisha vyeo askari wote wenye sifa stahiki za kupanda vyeo. Kufuatia agizo hilo, Kaimu Kamishna wa Uhifadhi Tanzania Mabula Misungwi Nyanda anawavisha vyeo maafisa 90 pamoja na askari 146, lengo likiwa kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika mamlaka hii ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Langu jina naitwa Nicholas King, Mwanarusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na kaimu kamishina wa hifadhi Mabula Misungwi Nyanda, usikilize na kuona kitu gani haswa anachokizungumza kwa askari hawa mara baada ya kuwavisha vyeo.
Kama ambavyo umeshuhudia, tulikuwa tuna tunuku na kuvalisha vyeo maafisa na maaskari wetu, na hili tukio la leo limetokana na TAWA sasa kuanza kutekeleza muundo wake kama taasisi. Ule mfumo uliotangulia wa wizara ulikuwa unatambua diploma tu ndio walikuwa wanaweza kupandishwa cheo, lakini mtu kama umesoma certificate ilikuwa huwezi kupandishwa cheo mpaka ukasome tena diploma. Kwa hiyo wewe kama hutaki kwenda kusoma diploma, ina maana utastaafu na hicho cheo. Na kulikuwa na watu wengi, askari wengi waadilifu, wachapakazi, wana experience na mara kwa mara wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kazi za uhifadhi zinafanyika, lakini walikuwa wamegota hapo hapo. Na mtu anakuja leo ana diploma, kijana hana uzoefu, hana nini, akija anamuona anapanda cheo, anakuwa bosi wake. Walikuwa wanajisikia vibaya katika utendaji, lakini siku hii ya leo kama mlivyoshuhudia, ndio maana umeona idadi kubwa ya askari tumewatunuku na kuwavalisha vyeo.
Mwanzo mlikuwa mnakumbana na changamoto gani kabla ya kuwa na hivyo vyeo?
Changamoto kabla ya kuwa na vyeo, unakuwa bado hujajitambua hasa wewe ni nani, lakini kupewa hivi vyeo vyetu vimetupa morali zaidi kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi.
Nashukuru sana kwamba uongozi umefikiria hilo jambo. Ni jambo ambalo litatupa nguvu upya katika utendaji kazi, ukizingatia toka tumeanza kazi mpaka sasa nilivyo karibu miaka 34 kazini. Kwa hiyo kutokana na nafasi ya leo itatutia moyo sana.